Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe unasema kwamba jana yako iwe darasa kwako. Jana yako iwe darasa kwako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho akafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma Wafilipi 3:13. Wafilipi 3:13. Maandiko anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Tarudia tena, Wafilipi 3:13. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kwenye maisha ni vema kujua kwamba mambo ya nyuma hauna uwezo wa kuyabadilisha. Jambo lolote lililotokea siku za nyuma hauna uwezo wa kulibadilisha. Hauna uwezo wa kulibadilisha. Na ndio maana nasema kwamba kichwa cha ujumbe nasema kwamba jana yako iwe darasa kwako. Iwe darasa kwako. Haijalishi jana ulifanya nini. Haijalishi jana ulikosea nini. Ulikosea nini? Mambo yote ambayo hayakuenda jinsi ulivyokuwa unatarajia, mambo yote ambayo ulikwenda kinyume, ulikwenda kinyume, yanatakiwa yawe darasa kwako. Yawe darasa kwako. Kukosa sio shida. Jambo la kujiuliza kwamba katika hilo kosa ni nini ulichojifunza. Kwa sababu kama hakuna kitu ulichojifunza, kuna uwezekano wa kurudia makosa. Sasa hiyo ni upungufu mkubwa, ni upungufu mkubwa. Jana yako iwe darasa kwako. Mambo ambayo hakufanya vizuri jana, mambo ambayo hakufanya vizuri miaka ya nyuma, mambo ambayo hakufanya vizuri wiki iliyopita, iwe darasa kwako. Iwe darasa kwako. Yale mambo ambayo hukufanya vizuri yakusaidie kuboresha sasa yako, yakusaidie kuboresha maisha yako ya baadaye. Kwa jana yako iwe darasa kwako. Wekeza nguvu nyingi kuiandaa kesho yako. Wekeza nguvu nyingi kuiandaa kesho yako. Manake kesho yako inaandaliwa na leo. Inaandaliwa na leo. Ndio maana wanasema kwamba katika uhalisia hakuna kesho. Kesho yako ni leo. Kesho yako ni leo. Kwa wekeza nguvu nyingi kuandaa kesho yako. Mambo uliyofanya vibaya jana yawe darasa kwako. Mambo ambayo uliyofanya vibaya mwaka uliopita yawe darasa kwako. Mambo uliyofanya vibaya mwezi uliopita yawe darasa kwako. Yawe darasa kwako. Yawe darasa kwako. Narudia tena, kukosa sio shida, kukosea sio shida, kufanya jambo vibaya sio shida. Jambo la kujiuliza ni kwamba katika hilo ulilofanya vibaya ni kitu gani ambacho umejifunza? Ni kitu gani ambacho umejifunza? Lakini kama hakuna kitu ulichojifunza, hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa. Kwa mambo yoyote ya nyuma ambayo hukufanya vizuri, hukufanya vizuri, eneo lolote la maisha yako ambalo hukulifanya vizuri, liwe darasa kwako. Iwe ni darasa kwako ya kuboresha future yako, ya kuboresha kesho yako. Wekeza nguvu nyingi, wekeza muda mwingi katika kuiandaa kesho yako. Kumbuka hakuna kesho, kesho yako inategemea leo unafanya nini. Unafanya nini? Usihangaike na jana ambayo huna uwezo wa kuibadilisha. Wekeza nguvu nyingi kuiandaa kesho. Wekeza nguvu nyingi kuiandaa kesho, maana kesho inategemea leo. Kesho inategemea leo. Jinsi utakavyofanya leo ndivyo utakavyokuwa kesho. Kama leo ukizembea zembea, kama leo ukitumia muda wako vibaya, Kama leo ukifanya mambo ya ovyo ovyo, na ndivyo kesho yako itakavyokuwa ya ovyo ovyo. Kama ujana wako ukiutumia vibaya, na ndivyo ambavyo uzee wako utakuwa wa ovyo ovyo. Wekeza nguvu nyingi uiwekeza kesho. Kukosa sio shida, kukosea sio shida. Jambo la kujiuliza ni kwamba katika hilo ambalo umefanya vibaya, ni kitu gani ambacho umejifunza? Ni kitu gani ambacho umejifunza? Paulo amesema kwamba sijidhania kwamba nimekwisha kushinda, nafanya jambo moja tu, natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza katika kuiandaa future yako, wekeza katika kuiandaa kesho yako, maana kesho inaandaliwa na leo. Kesho leo kama leo hujaitumia vizuri, kesho yako haitakuwa vizuri. Jana yako iwe darasa kwako. Mambo ambayo ulifanya vibaya miaka ya nyuma, mambo ambayo umefanya vibaya siku za nyuma, mambo ambayo ulifanya vibaya jana, iwe darasa kwako, isiwe sababu ya wewe kuto kusonga mbele. Usishikiliwe na mambo ya zamani. Mungu yuko tayari kufungua kurasa mpya wa maisha yako. Mungu yuko tayari kutenda jambo jipya ya maisha yako, kwenye maisha yako. Mungu yuko tayari. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akusaidie kutumia hekima na maarifa katika kuiandaa kesho yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Maumivu ya jana na yatoweke ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kusahau yaliyopita na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.